Standards for discharge to the public sewers.
Zaidi ya wanafunzi 300 kutoka kaunti ndogo ya Nyando huko Kisumu walipata fursa ya kutabasamu baada ya seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda kujitolea kufadhili masomo yao katika shule mbalimbali. Tatizo la ukosefu wa karo kwa familia hizo limekuwa likiwapa hofu ya kuendelea na ndoto ya elimu, wakisema kuwa wazazi wao hawana uwezo wa kuwasimamia katika shule katika masomo. Ofisi ya Seneti ilitoa jumla ya shilingi milioni 3.9 kusaidia familia zilizo katika hatari ya kukwamisha masomo yao kaunti ya Kisumu.
On the subsidy fund that we give to day school students, the needy students, to subsidize for what the parents are able to contribute, what they get from other leaders. We are subsidizing, and this is to enable them to finish their education.
Some of us have been at home and you have helped them push their fee balances, and some are remaining with nil balances, and they are so grateful.
He has paid my fees for this term. And I pray that God may bless him for every work of his hand. God may bless him.
The children of vulnerable parents have been given money so that they can stay in school and take lunch and read so that they can be people in future.